Mi nafikiria kwa sababu wanaume wa Afrika hasa vile nasema, mara nyingi wamezoea, sometimes it's cultural by the way, wamezoea kupata vitu vya bure, umsonst. Wamezoea kupata vitu vya bure na huwa hawarespect wanawake, yaani wanachukulia wanawake kama nitasemaje, items for use. Na mtu anapokuwa na hiyo attitude ni vigumu sana hata kupenda watoto wake, kwa sababu utaona even love na mwana, na watoto inakuwepo wakati anampenda mama. Akiachana na mama, watoto anakuwa hawapendi tena. So ni watu ambao hawako serious na mambo ya family. For them they are just like sperm donors, nitasema hivyo, na haijaanza jana wala leo. Utaona generations vile zimeenda nyuma. Ukipata baba ambaye anajali watoto, it is just by luck, lakini ni kitu wamezoea, ni culture within culture, it's within culture eti wanaume hawarespect wanawake, and that runs back to the children. Wanakuwa na watoto hawawa respect. Sitasema hawawapendi, lakini ni lazima urespect mwanamke ili uweze kuangalilia watoto wako vizuri. It starts with the mother. If you don't love the mother of the children, then there is no way you're going to take care of the children. Unlike wale wanaume wachache ambao wana akili. Sitasema hawana akili, ni mazoea, ni mazoea, wana tabia mbaya, wana tabia mbaya, na hiyo ni madharau.
But I think, do you think iko so much in all African countries ama ni only East Africa?
Hapana, si East Africa my dear, si East Africa. Nchi zote za Afrika ziko hivyo, na hapa Ulaya ingekuwa hivyo, lakini unajua sheria inawakamata. Lakini pia ninajua wachache wenye wamezaa hapa watoto wakakimbia mbio kama wangeweza.
Especially Americans, eh? Americans wana tabia ya kuzalisha na kukimbia, wanarudi kwao.
Yes,
Wanazalisha huku na wanaenda zao.
si ndio? Ehe. Yaani wakipata tu chance kufanya hivyo ni kama yani they are naturally sadist, wanapenda kuumiza wanawake na hawataki kufikiria ati wamewacha damu nyuma. Yaani ni kauli ya wanaume hapa Ulaya, tusiseme haiko hivyo, wanaogopa tu sheria, kwa sababu hata akifanyaje pesa zake bado utapata.
Yeah, either afanye arbeitslos maisha yake yote.
Lakini hata akipata Geschenk ya pesa inachukuliwa. Hata akipata pesa ya zawadi ikianguka tu kwa akaunti yake wanaichukua. Na unajua mara nyingi mabailiff wanawacheki kwa nyumba zao, kama wana kitu cha kuchukua wanachukua. Una chain ya gold wanaichukua, una simu wanaichukua, una laptop wanaichukua. Kwa hivyo wanaogopa sheria, lakini wanaume wote wakipata chance kufanya tabia hiyo mbaya, yani wana tabia mbaya, wana tabia mbaya.
Yeah, ni kweli.
Si East Africa peke yake, yaani utaona na wale ambao wako na pesa, wako na pesa hata hapo Afrika. Mwanaume ako na pesa lakini bado mpaka mwanamke yani amforce aende kwa polisi atukanwe ndio alipie school fees mtoto wake. Lakini watoto wakisha faulu ndio wanakuja mbele na suruali, mi ndio baba yake, ndio wanataka kukaa kiti cha mbele wakati wa graduation na school fees hawajalipa. Ni madharau, madharau, madharau.
That's true. Yeah, hiyo ni kweli. So wewe kwako ni sawa venye Diamond amefanya kuto take care babake.
Mimi ni sawa. I find it really okay. It's up to him. By the way, sasa the ball is in his court. Akiwa merciful or kind, he can help him, but he must not. Akiwa anataka kumsaidia, msaidie tu mtu kama mtu wa nje, lakini the respect ya baba alijivua. Nani anapigia Diamond kelele for what? Where was he when the mother was suffering? Hata tena amemfanya vizuri na baba wengine wajifunze.
Amemfanya vizuri. Leo hii dunia inapiga kelele ati Diamond Diamond, hawajui huyo mtoto psychological torture alipitia. Wewe leo ni mwanamke, fikiria kulia machozi kila siku na mtoto wako anakuangalia. You know how kids feel for the mothers. Watoto hawasahau, hawasahau hiyo kitu.
Mm.
Hata saa hizi unaweza kupata Diamond akishika kwa mfuko anatoa pesa, akikumbuka anarudisha. It is very difficult to forget, very difficult to forget.
Mm.
Huyu Diamond mnamwona anarukaruka, but you don't know what he feels. You don't know how much torture he has gone through. Hamjui kitu gani iko kwa akili yake. Many times such people need rehabilitation ili ajifunze kusamehe, na si lazima, si lazima.
Mm.
Baba Diamond ajipange, azae watoto wengine awaangalilie, ndio wakuwe wamwangalilie, ajue tu
Ah, jamani, saa hii akianza kuzaa vipi tena?
atafaidika akiwa na miaka 90.
Ai, ai.
Ah,
But cha kushangaza ni kwa nini basi huwa wanaenda na bado mtu anazaa tena.
ah,
Yaani hata wakitelekeza mtoto mmoja bado wakienda atapata mtoto mwingine. Yaani bado ataenda atengeneze watoto wengine, even though he knows I didn't take care of the first one, bado ataenda atengeneze mwingine.
Kawe, you must know that men just have sex. What is coming out, they never think about it. Never. Yani wao hawataki kujua. They're just having fun. They are just having fun. They will not stop having sex. It's as simple as that. Sasa ni wanawake wajipange.
Yeah, ni kweli.
Utaona hata na mwenye uko naye nyumbani, unalala naye kila siku, na kila siku hilo unamwambia ati niko na mimba, nakwambia oh, unaona vile anakunja face. Oh, anajifanya yani kama ambaye si kitu ya kawaida, hata kata, lakini unaona face yake vile anajikunja, anajifanya kama yani mjinga. Ni wale wale.
Ni kweli hivyo venye unasema, because kuna wale wenye walikuwa hapa, walikuwa mbele, wamesema mwanamke anafaa aangalie a way that hatabeba mimba.
Sure.
So that means, na ni wanaume walikuwa wanaongea, so that means men don't care kama mtu kama akilala na wewe utabeba, utapata ujauzito ama hautapata, so they just sleep.
They damn don't give a fuck, Kawe. Hawataki kujua. Oh, haiwahusu.
Lakini hapa
Haiwahusu. Alafu wengine ni wajinga, yani wanafikirianga wakimpa mwanamke mimba, yani wame win race. Mpaka unapata ni mwanaume halina akili, limekuwa hapo, halina hata chakula, linaanza kuambia mwanamke, yani ukinizalia mtoto, ukinizalia mtoto, lina 10 haliangalilii. Na mwanamke naye hafikiri, anafikiria huyu mwenye anaenda kuzaa ndiye atakuwa gold. He, hakuna kama hiyo.
yeah. But I think ni a lack of education ama lack of exposure.
Mwanamke ni
Sasa mtu kama wewe hivi venye umekaa huku nje, mtu akuja anze kuambia ukinizalia, ukinizalia, na ukiangalia huyo mtu hana kazi, hana chochote, unafikiria you are going to fall for that?
Sasa utaniambia nini?
Utafikiria?
Hata ukiwa na kazi, mimi nataka mtoto mwenye atalelewa upright, si ati kunipatia pesa tu. Nataka mtoto wangu aende kwa holiday na baba yake, mtoto acheze na baba yake, wazoeane. Si ati uko na, hata ukiwa na pesa, si ati unaanza kuniambia ukinizalia kule uko na mwanamke na watoto wengine,
Mm.
hautapata time ya kuwa na mtoto wangu. Si kuzaa watoto, yani mtu lazima afikirie, lazima ufikirie, si ati mtu anakuambia ukinizalia, hata akiwa president, ya kuwa baba ya mtoto wako ni president haitoshi, na mtoto hajapata
Yeah. Hello?
malezi sawa,
Mm.
unaelewa?
Yeah.
Lakini wanawake hawathink. Hata hapa Ulaya mi naonaga wanawake wenye wanadanganywa, naonaga hapa Ulaya wenye wanadanganywa.
Mimi mtu hawezi nidanganye hivi hivi. Nilisema nikizaa nitakuwa tu nimeamua mwenyewe, lakini sio sababu mtu anasema nizalie nizalie, nikuzalie ndio iweje? Hmm?
Ndio iweje?
Ndo iweje?
Nilisema badala nizae na
Yaani mwanamke ukiamua kuzaa mtoto, mwanamke ukiamua kuzaa mtoto,
badala nizae na mtu ambaye hata ehe, ongea pole.
mwanamke ukiamua kuzaa mtoto, there's a series of thoughts you have to come up with and come clear with. Na mimi nasemaga mara nyingine, kuna rafiki yangu hapa alipata sperm donor akazaa watoto wake na twins. Unasikia, hakuna mwenye atakuja kesho akasema mimi ndio baba, yeye ndio baba, yeye ndio mama. That is okay. She's zufrieden. Hata piga kelele na mtu yoyote. Na mimi mwanamke akiamua hivyo, saa zingine naona tu ni sawa tu. Wanaume siku hizi hawana value, hawana maana, they are useless. Hata wakinisikia, najua wakisikia video wataanza kugombana, hasa hao wa Tanzania. Yaani wamekwisha value kabisa.
Yeah, but kule kwa kulelewa nisha notice most East African guys wanapenda kulelewa sana. Wanapenda vitu vya bure. Wanapenda vitu vya bure.
Wana
Alafu unakuta wanawake wengine mtu unamlea na bado unaacha the same same person mwenye unamlea unamwacha akutie mimba. God forbid.
alafu pia kesho yake anakutandika.
Maybe Ulaya imetufunza vibaya, lakini mi siwezi.
Umemlea akutie mimba, alafu kesho yake aanze kukutandika. Yani kuna values, yani sijui mimi nitaanzaje. Mimi nikiwa mimi sielewi, yani siwezi hata kusema nikiwa ninalea, kwa sababu hata I don't see myself ever doing that nonsense. Ninakuleaje? Ninaanzaje kulea mtu? How? Na nikiwa by bad luck that nakulea, ati unizoe kunichapa, siku hiyo napasua kichwa. Hiyo yenye wanachapa wakina Shilole, ati unachapa mtu, hiyo mambo ya kijinga. Ala,
Lakini wao wenyewe pia wanataka kujiaibisha kina Shilole. I don't even feel sorry for her. Maanake ukiangalia sasa mtoto anachukua for what?
no.
Na ni mtu ako na watoto wakubwa. For what?
Na unaona value yenye unajieka when you put a stake for your worth, ni kile unapata. Sasa angalia Vanessa, alijiwekea level yake na alijua anachokitaka. Wewe unafikiria wajinga wote hawajamfuata? At the end of the day she has got what she deserves.
Yeah.
Si ati miji mtu inatoka huko kutia watu mimba, kuwazalisha. Jamani, jamani, yaani mpaka unapata mwanamke mtu mzima, mtu mzima kama lile la Uganda lile lile, sitasema jina lake maana linajua kugombana vizuri. Mtu mzima una watoto wakubwa, unaenda kulala na vitoto, wanakudhalilisha. Yaani wamezoea kudhalilishwa.
Mi sijui kama ni mentality. Yani I don't know what is the problem with African women mostly siku hizi.
Ni ile wanawakuza wakiwaambia ati mwanaume ni mwanamume, chenye anataka unampa, chenye anamtaka nini,
That's not true. That's not true. Mwanaume sio mwanaume. Of course mwanaume ni mwanaume, amebeba wanaume, amebeba hicho kitu, lakini character ziko tofauti na ina depend pia na age ya mtu. Maanake kuna age ya mwanaume ambao huyu mwanaume bado hajui anataka nini kwa maisha yake.
si ndio? Hata kuna wengine wanafikia kufa hata mpaka miaka 80 hawajui wanachokitaka.
Na bado hajui anataka nini.
Wengine mataira tu.
Ask me.
Eh.
Kuna wengine ni kweli, kuna wengine bado mtu yuko sijui miaka mingapi na bado hata hajui anataka nini.
Hajui. Mtu mzima ana mvi kwenye kichwa na kipara, lakini anachokitaka hakijui, anarukaruka tu, alafu akizeeka anasubiri hao watoto wenye aliwatupa wakuje kumwangalilia.
Yeah.
Yani ni balaa, it's sad. It's very sad. Very sad.
Ya, ni kweli. Haya.
Alafu dunia vile inaenda, wanaume wengi wanaenda kuteseka wakiwa watu wakubwa kwa sababu ya tabia hizo. Hasa at this time wanaume wengi wamezidi kutelekeza watoto. Yaani wewe una mwanamke, unajua unapenda watoto wa mke wako, kwa nini uzae na mwanamke mwingine? Why? Why?